Mambo vipi kwa mpenzi wa info mbalimbali, tunaendelea kukaribisha kupitia YouTube channel yetu ili kusudi kuwa ni mmoja kati ya wale ambao wanaendelea kupata story mbalimbali kupitia YouTube channel yetu mpya. Subscribe ili kusudi uwe ni mmoja kati ya wale ambao hawakubali kupitwa na yale matukio muhimu kupitia YouTube channel yetu. Leo tupo na hoja mezani ambayo tumekuletea kwa wewe kijana wa Kitanzania. Hivi unajiuliza ni kwa sababu gani mastaa wa kiume hapa kwetu Tanzania waga wanapenda sana kuoa nje ya Tanzania? Mfano mzuri AY. AY ameweza kuoa nchini Rwanda, mwanamke kwenye Rwanda, na ameweza kufunga naye ndoa kabisa na kumweka ndani kama mke halali kabisa wa AY. Lakini pia ALIKIBA ni mmoja mastaa ambaye ameweza kutoka na mastaa wengi sana wa kike hapa Tanzania, mojawapo ni Jokate, na baada ya siku aliweza kuwapiga chini wote na kwenda kuoa Kenya, mwanamke wa Kikenya ambaye aliweza kufunga naye ndoa na kumweka ndani kama mke halali kabisa wa ALIKIBA. Lakini pia kama vile Diamond Platnumz. Diamond Platnumz huyu ni jamaa ambaye anafanya poa sana na mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, na Diamond before kawa na wanawake wengi sana mastaa wa hapa Tanzania, wakina Jacqueline Wolper alishia kutoka nao kimapenzi, wakina Irene Uwoya, lakini pia kina Wema Sepetu. Tukimzungumzia Wema Sepetu, ni mwanamke ambaye alidumu kwa muda mrefu sana na Diamond Platnumz mpaka mashabiki tukawa tunatamani siku moja waje waoane kabisa, wawe mke na mume, lakini haikuwahi kutokea hivyo. Baada ya siku Diamond Platnumz aliweza kuwapiga chini wote wale mastaa wa kike wapo Tanzania ambao alishawahi kuwa nao before, akaenda kuoa ama akaenda kuchukua mwanamke kutoka Uganda, namzungumzia Zari the Boss Lady, na kuweza kumleta mpaka Tanzania kuishi naye, na wameweza kupata watoto wawili, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Lakini baada ya siku pia mapenzi yao hayakufika mbali, wakaweza kuachana. Diamond Platnumz akawa na wanawake wengine ambao walikuwa video vixen hapa hapa Tanzania, lakini baada ya siku alikuja kuwapiga chini pia. Baada ya tamasha la Wasafi Festival iliweza kuanza, aliwapiga chini wote na kuweza kuonekana na binti moja hivi mzuri kutoka nchini Kenya, mtangazaji wa redio kutoka Kenya, namzungumzia Tanasha, ambaye anaonekana mara nyingi sana kwenye posti mbalimbali akiwa na Diamond maeneo fulani hivi ya kujivinjari, kula bata, na inasemekana huyu ndo mpenzi wake mpya ambaye kwa sasa wanaishi pamoja. Lakini pia Ben Pol, hivi sasa Ben Pol anaonekana akiwa na mwanadada fulani hivi, na inasemekana huyu ni mwanadada kutoka Kenya na ni mtoto bilionea mkubwa sana kutoka nchini Kenya, na kwa sasa ndio mpenzi wake mpya Ben Pol. Hivi kipi ambacho kinawafanya mastaa wengi wanapenda kuchukua wanawake kutoka nje ya Tanzania, ama tuseme mastaa wa Tanzania, ama tuseme wanawake wa Kitanzania hawapo serious sana kuhusiana na ndoa? Mastaa wengi wa Kitanzania wanapokuwa na wanawake hapa Tanzania wanakuwa mapenzi yao hayapo serious sana, lakini wanapokuwa na wanawake kutoka nje ya Tanzania, nazungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, mapenzi yao yanakuwa serious sana mpaka kufikia kwenye hatua ya ndoa. Hivi kama wewe kijana wa Kitanzania, hivi ulishia kujifikiria ni kwa sababu gani hili dimbwi ama huu ugonjwa umewapata sana mastaa wengi wa Kitanzania wa kiume kwenda kuoa nje ya Tanzania na sio ndani ya Tanzania? Hii ni hoja ambayo tumekuletea mezani. Kazi yako ni moja, kudondosha comment tuweze kujadili na kuweza kugundua ni tatizo gani ambalo tunalo Tanzania ambapo Kenya alipo. Endelea kusubscribe pia YouTube channel yetu ili kusudi uwe ni mmoja kati ya wale ambao wanaendelea kupata story nyingi. Tukutane next time pia.